Damu ya Yesu Kristo.
And we're going to invite the blood of God.
Kuna nguvu ya ajabu katika damu yake Yesu Kristo.
There is supernatural power in the blood of Jesus.
Pendwa, mwambie Mungu ayatakase moyo wako magharibi ya leo kwa damu ya Mungu.
Brethren, tell God to purify you today.
Mwambie Baba, niko hapo, takasa moyo wako.
Say, Lord, I'm here. I need to purify Let's all
Karibu sisi sote kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana, damu
Baba, kwa uwezo na utukufu wa jina lako Jehova,
the blood of God.
yako yenye
Your blood power
wewe ni Mungu wa vita wa kivita Baba.
damu yako mamlaka,
any sin
Baba, takasa moyo wao.
damu yako Golgotha Yesu.
Father, we need your blood, oh God.
Tunaalika damu ya Baba ishuke, damu ya Baba kututakasa, itakase hema nzima kama na hii, itakase kila kibaya chote ambacho kiko ndani Bwana kipate takasika.
We need your blood to purify, oh God. Your blood to oh God. Father, your blood, oh God.
Acha hema nzima kama itakasike, takasa Baba mioyo yetu, takasa Bwana mawazo yetu, takasa kila mmoja wetu Baba, takasa mikono na miguu yetu, takasa vinywa vyetu Baba. Acha utuoshe Baba kwa damu yako ya bei kali, utuoshe Baba kwa damu yako yenye uweza, utuoshe Yesu kwa damu yako yenye nguvu. Kubali Bwana kututakasa katika damu yako Yesu. Asante Bwana kwa utakaso Baba, tunasema sifa, shukrani na shukrani zikurudilie Jehova kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba Mungu, unajaa rehema ya mingi sana Baba. Baba, tumekuja kwako magharibi njema kama hiyo. Wewe ni Mungu na lijue kanisa lako limesimama mbele zako Bwana. Unajua jinsi ambavyo tumetembea kwa wiki nzima, mengi ilipokuwa ni machafuko tu Bwana, iwe kwa masemi, kwa mawazo, kwa matendo Bwana, tunaomba rehema yako magharibi ya leo. Angalia wababa wako hapo, wamama wako, vijana, wasichana wako na watoto wetu Mungu. Takasa hema yote nzima magharibi ya leo. Tunalika damu ile ambayo ilipomwagika Golgotha, Baba, yatakase mkutano wote nzima, ili Bwana tupate kibali mbele za uso wako. Bwana Yesu, nasema asante kwa kazi kubwa ambayo umeyatimiza Golgotha Bwana. Baba, andika taifa hii katika kitabu cha uzima wa milele. Andika taifa hii Bwana katika hili kitabu ambacho kitakapofunguliwe siku moja, ili siku ile Mungu wapate kusimama imara mbele za uso wako. Asante ye Mungu wa kuita na kuitika. Asante Jehova kwa neema yako Bwana, kwa kazi kubwa ambayo tumeyaona Golgotha. Utukufu na heshima ni vyako milele na milele Bwana. Kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba hivi. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tunaendelea na programu yetu.
I will continue with our program.
Ni muda mzuri ambao tunaenda kualika Roho wa Mungu kutawala hema yetu.
It's a great time that we're going to invite the Holy Spirit to overtake this place.
Bila Roho wa Mungu hatuwezi lolote,
Without the Holy Spirit, we are not able to do anything.
lakini hata Roho wa Mungu anende pamoja nasi.
But let the Holy Spirit minister with us this afternoon.
Hata waimbaji watuongoze kwa wimbo mfupi.
Lead us with a short worship song.
Kamaliza, tunaenda kualika Roho mahali hapo ili kutenda kazi.
And when we finish, we are going to invite the Holy Spirit to be with us here.
Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena,
Praise God.
Amen.
Ni muda mzuri ambao tunaenda kuharibu mipangilio yote ya Ibilisi magharibi ya leo.
It's a great time we're going to destroy any plan of the enemy.
Najua ya kwamba shetani afurahia watu wa Mungu wakusanyike.
And I believe that Satan does not rejoice when the children of God gather together.
Najua ya kwamba yeye ni mshindi katika mambo yote.
I know God is victorious in any situation.
Ni wakati ambao unaenda kukanyaga yote ambayo ni makusudi ya Ibilisi,
It's a time when you're going to rebuke any spirits, any evil spirit, so that you do not waste your time here.
ili asikupoteze kwa muda na saa kama hizi. Tunaenda kuharibu hayo yote kwa jina la Yesu.
We are going to destroy all of that in the name of Jesus.
Yote ambayo Ibilisi ameandaa ashinde kwa jina la Yesu.
Any plan of the enemy to be defeated in the name of Jesus.
Hata tusimame kanisa lote nzima, waimbaji watuongoze kwa wimbo fupi.
Let's all please stand. Please, let us take a short worship song.
Tutamaliza, tunaenda kuharibu yote ambayo Ibilisi ameandaa kwa mchana wa leo.
And when we finish, we are going to destroy any plan of the enemy that's prepared today.
Karibu sana kwa waimbaji.
Please worthy.
Haya ni muda mzuri ambao wewe na mimi tunaenda kumwambia Mungu akumbuka nchi nzima ya Australia.
It's a great time that we're going to remind God,
Mwambie Bwana kwamba anasema neno moja kwa ajili ya nchi ya Australia.
tell God to do anything for this country, to bring salvation onto this country.
Ashushe wokovu ajabu katika nchi kama hii. Kuna wengi wamefungwa katika nchi kama hii.
There's a lot of people who have been held in bondage, but you and I, we are going to tell God this afternoon to release everybody who has been put in chains.
Wewe na mimi tunaenda kumwambia Bwana magharibi ya leo afungue wale wote wamefungwa. Mungu ashushe wokovu ajabu katika nchi kama hii.
God to bring a salvation upon this country.
Karibu sote kwa maombi.
Let's all pray.
Baba, kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu, Baba wewe ni mwema.
Father, in the name of Jesus, our God,
Baba, tunainua nchi ya Australia mikononi mwako Bwana.
Father, we pray for salvation.
Hata tena kusimama na kutenda kazi, simama na onekana Jehova, wengi wamefungwa Baba, wafungue, wafungue kwa jina la Yesu. Baba, shushe wokovu ajabu, shushe wokovu ajabu katika nchi kama hii. Oh, asante Yesu. Asante Bwana wa Bwana, asante Mfalme wa Falme. Utukufu na heshima ni zako Bwana, kwa wema wako na upendo wako wa ajabu. Acha jina lako litukuzwe Yesu. Yesu, simama kwa ajili ya nchi kama hii. Baba, wewe ukaonekana Jehova, wewe ukaonekana Bwana wa mabwana, kwa sababu wewe ndio kimbilio letu. Utukufu na heshima ni zako Bwana, kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haya, pamoja tunaenda kumwambia Mungu wa mbingu zote asante.
So therefore, I want to thank God, thank you.
Ametulinda wewe na mimi kwa wiki yote nzima.
He protected us throughout the entire week.
Angalia, ulikuwa ukienda kazini ukarudi kwa usalama.
You were going to work and coming back safely.
Kuna wale ambao walikuwa wagonjwa, Mungu akawaponya.
There is those who were sick and God was able to heal them.
Ni wakati ambaye nimekoma wewe na mimi kumwambia Mungu asante.
It's a great time of you and I to tell God, thank you.
Mwambie tu Mungu asante kwa yote ambayo anayatenda kwa ajili yako, kwa yale pumzi ambayo amekupa.
Just tell God, thank you for all you have done for me. For the breath that I have given to you.
Mwambie Baba, nasema asante.
You say, God, thank you.
Karibu sisi sote kwa kumshukuru Bwana.
Let's ask Brother Blaise wherever he is
apate kumshukuru Mungu kwa kipindi chetu cha kwanza.
to thank God.
Karibu sana kwa maombi.
Please worship.
Baba mfalme wa mbingu na dunia, nasema asante kwa maana wewe ni mwema na unastahili. Asante kwa presence yako na asante kuanza nasi ibada hii ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa watu wako wanaopendeza Bwana wakusanyike mahali hapa Yehova Masia kwa sababu ya jina lako Kristo mfalme wa mbingu. Asante Bwana kwa kipindi kimepita tena, Mungu mwenye uwezo. Tunaamini Yesu Masia utakuwa pamoja nasi kama vile Emmanuel. Asante Jehova Jireh kwamba utakuwa nasi kama vile Omega, Mungu mwenye uwezo. Kwa maana wewe ni Alfa. Asante kwa presence yako. Asante kwa jeshi lako la mbingu umetuma mahali hapa kushirika pamoja nasi usiku wa leo na mchana. Mungu mwenye uwezo, utawale basi na kushitukuza Bwana. Yanayobaki Mungu wa mbingu kabili katika mikono yako mwenyewe onekana. Hata autorita yako ndiyo tawale mahali hapa Yesu Masia. Sisi ni watu tu Bwana, lakini wewe ndio Bwana upendeza. Tuwe mbele zako mchana wa leo Jehova Jireh. Basi uonekana ushitukuze kwa watu wako Bwana. Wamekuja mbele yako Yesu Masia, kwa maana wewe ndio kimbilio la karibu mfalme. Wewe unastahili, unaenea Bwana. Unajua kila mahitaji mwenye leo mahali hapa Yesu Masia. Basi leo Mungu wa mbinguni unajua mioyo yetu Yesu Kristo. Tawala basi na utende mapenzi yako Yesu. Asante kwa neema yako na fadhili zako za kudumu milele yote. Tunakushukuru kwa presence na kwa usalama na amani yako Yesu Kristo. Katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo ni Bwana wetu na Mwokozi. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaweza kuketi wapendwa.
Please be seated. God bless you.
Tunaendelea na programu yetu.
Continue for our program.
Ni wakati ambao tunahitaji tusikilize nyimbo kutoka kwa kwaya watoto.
It's a great time that we're going to hear the songs from Children's Choir.
Lakini nimekuambia kwamba magharibi ya leo ni magharibi nzuri ya sifa na maombi.
I would like to ask you, this afternoon is a great afternoon of praise and worship.
Hiyo ni magharibi njema ambayo Bwana anaenda kutenda kazi.
And it's also a great afternoon that God is going to reveal himself.
Mkutano wetu tutawamalizia na maombi.
And when we finish our service, we finish with prayer.
Ninajua ya kwamba Mungu ambaye anaenda kutenda kazi kwa ajili yako.
And I believe that God is going to do something different.
Ni wewe kuwa na imani ya kwamba Mungu yuko tayari kutenda kazi.
It's you to have the faith that God is going to do something.
Basi kwa hiyo tunaenda kualika kwaya watoto ili wakaribia hapa mbele, ili watuongoze kwa nyimbo ambao wameandaa, nyimbo moja tu.
So therefore we are going to welcome Children's Choir so they can come forward and give us two songs, one song that they prepared.
Acha tuombe Mungu.
Let's pray.
Baba Mungu, kumbuka hawa watoto wadogo, tunawakabidhi mikononi mwako Baba. Hata utakaposimama Yehova, simame pamoja nao. Wewe ukawatumie jinsi wewe Mungu wa mbingu unataka, ili utukufu Bwana ukurudilie milele na milele. Kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba hivi. Amen.
Amen.
Karibu.
God made me. God made me. He never goes to God made me. Hallelujah, God made me. He never goes to God made me.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God. Praise the Most High.
Haya, tunashukuru kwa ya watoto wadogo.
Thank you very much for Sunday school.
Mungu wa mbingu azidi kuwabariki sana.
May the God of heaven continue to anoint you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Haya, tunaendelea na programu yetu ya magharibi ya leo.
Therefore, we continue for our program.
Hii ni muda mzuri ambao tunahitaji kwenda kupokea wageni.
It's a great time where we are going to receive our visitors.
Kwetu ni baraka kubwa sana magharibi ya leo.
To us, it's a great blessing.
Inawezekana wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi.
It could be possible it's your first time here,
Hiyo ni wakati mzuri ambayo tunaenda kuwape karibu.
and it's a great time where we are going to receive you.
Kwa kweli kanisa la Golgotha lina furaha kubwa sana.
Honestly, we are very happy.
Hata tutangulie kupokea wenyeji wa kanisa, baadaye tunaenda kupokea wageni ambao wametutembelea.
And let's start welcoming first the church members. Then after that, we are going to receive the visitors who are visitors today.
Basi kwa hiyo tunasema karibu kwa nyinyi wote, na Mungu wa mbingu awabariki pamoja nasi.
So therefore, we say welcome to all of you. And the God of heaven bless you.
Nasema karibu kwa wababa wote.
We say welcome to all the fathers.
Wababa mkaribie na Mungu wa mbingu awabariki pamoja nasi.
Fathers, feel welcome and may God bless you.
Nasema karibu kwa wamama wote.
So welcome to all the mothers.
Wamama mkaribie na Mungu wa mbingu awabariki pamoja nasi.
Mothers, please welcome. May God of heaven bless you with us.
Nasema karibu kwa vijana wa vijana ambao wako pamoja nasi.
So welcome to the youth.
Vijana mkaribie na Mungu awabariki pamoja nasi.
The youth, please welcome and may God bless you with us.
Nasema karibu kwa watoto wadogo.
We say welcome to the young ones.
Watoto wadogo mkaribie na Mungu awabariki pamoja nasi.
Young children, welcome. May God bless you with us.
Amen.
Amen.
Nasema karibu kwa Pastor Michelle na Mama Esperance.
We also say welcome to Pastor Michelle.
Wakaribie na Mungu awabariki pamoja nasi.
Please welcome. May God bless you with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda mzuri ambao tunahitaji kwenda kupokea wageni.
It's a great time we're going to receive our visitors.
Wale ambao wametutembelea mara yao ya kwanza.
The people who is their first time to be here.
Nimekwambia hapo ni kanisa la Golgotha.
I said here is the Golgotha Church, and we love Christ,
Tunampenda Yesu, tunapenda kazi ya msalaba.
and we also love the work of the cross.
Basi nimekuomba mpendo huo ambao umefika mara yako ya kwanza
So therefore, it's your first time here.
na kusia sana kwa heshima zako, unaweza kusimama mahali ambapo uko
Please, I will ask you in honor, would you please stand wherever that you are,
ili tupate kukupe karibu ya pekee.
so that we can give you this special welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Furaha kubwa sana magharibi ya leo.
And where you came from will really be a blessing to us. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kuanzia kwa baba hapo.
Please, we're going to start with our Father here.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kifupi, naitwa Amani
In short, my name is Aman or John.
wala John. Ni baba wa familia, nina mke, nina watoto 7.
I'm a father. I have a wife and children, and seven children.
Amen. Haya.
So ni kusema kwamba
I'm saying
naishi Logan City.
I live in Logan City,
Nilipendelea tu kuwatembelea na asante sana tena sana, Mungu awabariki.
and I just love to come and visit you guys. And thank you very much.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God once again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Naitwa kwa jina la Francine Mzabibu na mimi ni mama wa familia.
My name is Francine. I'm a mother,
Ninafurahi sana katika siku ya leo kuwa pamoja na nyinyi hapa.
and I'm very happy to be with you here today.
Hii kanisa nilikuwa tokea 2022 niko na kania kuja kutembelea katika hii kanisa.
Amen.
I've been desiring to come to this church since 2022.
Amen. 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 Amen.
Lakini leo Mungu amesema leo ndio leo, na niko hapa pamoja na nyinyi.
But today, by the grace of God, I'm here, and I'm here with you.
Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. And may God bless you.
Amen. Amen.
Amen.
Mwendeleze mikrofoni, mwendeleze mikrofoni.
Please pass on the microphone, please.
Kwa majina naitwa Gustave,
My name is Gustave,
naishi Logan Central.
and I live in Logan Central.
Kwa leo niliamua nikuje niwatembelee.
And today I decided to come and visit you.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tena nimefurahi sana
I'm very glad
leo kukuwa pamoja naye.
to be with you guys here today.
Naitwa kwa majina Kamwanga na natumikia Bwana Yesu kwa Community Church, kwa Community Church.
My name is Kamwanga, and I'm also serving to the house of the Most High in the community church,
Naishi huko Ripley.
and I live in Ripley.
Nimekuja na mke wangu anaitwa Grace na watoto wangu, na Bwana Yesu awabariki sana.
And I came with my wife, her name is Grace, and
Amen. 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 Amen.
amen.
Amen.
Amen.
Tuna wengine sio wageni, watoto wa nyumbani.
We have other children, they are all church members.
Tuna kaka Olivier na mke wake pia, hata wasimame pia.
And there's Brother Olivier and his wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wao si wageni, mara nyingi wanatutembelea hapo.
They are not visitors. They come to visit us sometimes.
Tuna furaha kubwa sana kuwaona magharibi ya leo.
We are very happy to see them today.
Amen.
Amen.
Nimeona vijana wetu pana na watu hapo mikrofoni na waeleza majina zao.
And I saw our youth, please give them the microphone as well so they can greet us.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina naitwa Kristo.
My name is Fiston,
Nafurahia kukuya kuwatembelea leo.
and I'm very glad to be with you guys.
Mie naitwa Destin
My name is Destin,
na ninafurahia.
and I'm very glad to be here with you guys. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hata tuseme pia karibu kwa ofisi ambayo iko pamoja nasi na sisi.
Let's say welcome, Brother Bofis and Brother Anicet.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kanisa la Bwana, hata tusimame.
Let's all please stand.
Hata tusimame kanisa la Bwana ili twende tuwape karibu ya pekee mahali ambao wako kwa furaha.
Let's all please stand so we can give them a special welcome. And wherever they are, so they can.
Hata watuongoze kwa nyimbo fupi ili twende tuwape karibu ya pekee.
And please let us with a short song so we can greet them.
Karibu sana kwa waimbaji.
Please welcome.
Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni,
Today is a day to rejoice.
Ni siku ambayo tunaenda kumsifu na kumwabudu Bwana.
It's a day where we're going to praise and worship God.
Nimekwambia programu yetu ya magharibi ya leo tunaigawa kwa sehemu mbili.
I told you today's service, we divide it into two parts.
Tutaenda kwa sehemu ya kwanza kumsifu Bwana.
We're going to go to the first part of praising God.
Unajua ni vema sisi kumsifu Mungu kwa yale yote ambayo Mungu ametutendea.
You know, it's better for us to thank God for whatever that God has done for us.
Tukamaliza kipindi cha sifa,
And when we finish our praise time,
tutapata muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu.
and we'll have another segment to hear the word of God.
Baadaye neno la Mungu tutaingia katika kipindi kizuri cha kumwabudu Bwana.
And after the word of God, we are going to worship God.
Tukamaliza kuabudu Mungu, tunaenda kuombea mahitaji.
And when we finish worshiping God, we are going to pray for any need.
Najua wewe ambao una hitaji yako, au unaweza kuwa uko na shida yako.
I believe you have your special needs, or you have your problem.
Najua ya kwamba Mungu mzima iko pamoja nasi, ya kwamba Mungu anaenda kutenda kazi.
And I know that the God of heaven is with us. That God is going to bring it to pass.
Magharibi ya leo ukiamini, utayaona yale ambayo Mungu atatenda kwa ajili yako.
And this afternoon, if you believe, we will see it coming to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Basi kwa hiyo tunaenda mara moja kwa kipindi chetu cha sifa,
So therefore, we're going to our first segment of praise.
na pamoja tunaenda kutoa sadaka.
And we're also going to be giving our offering.
Inawezekana umeleta sadaka yako kashi,
It could be possible you brought cash, and we have the baskets for offering.
tuko na kituo cha sadaka kwa hapa mbele. Kama kuleta kashi, kuna mashine wasemaji wako na mashine huko nyuma, unaweza kuwaone pia.
And if you didn't bring cash, we have expos at the back. And please, you can see them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na tuna ingine kazi special ambayo tunafanya magharibi ya leo.
And we have other special duties that we have to do.
Tuna kanisa la Mungu ambalo liko huko Burundi.
We have this, our church back home,
Hiyo kanisa ambayo linahitaji ili tupate kuwauzia nani moteri wa kutumikisha huko.
and they need an engine so they can be using them.
Kwa wale ambao wanajua ya kwamba Burundi kuna shida ya umeme,
And because you know that they need a generator back home, and you know back home they have electricity problem.
kuna mabahasha ambayo ziko hapo.
And there's envelope that is there.
Ukisikia kwamba unaweza kuchangia kwa hiyo kazi,
If you feel that you can contribute to buy that generator, the shemasi, they are here, and they can be able to give you your envelope.
mashemasi wako hapo, wanaweza na kupatia bahasha yako. Yeyote ambao utatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu Burundi,
Whatever that you will give for the work of God back home,
najua ya kwamba Mungu wa mbinguni ataenda kutenda kazi kwa ajili yako.
and I believe that God is going to bring to pass all your needs.
Tumeitwa kuyatangaza habari njema.
We have been called to proclaim the good news.
Tunayatangaza habari njema hata mahali ambapo hatupo.
And we proclaim the gospel even while we're not present.
Ukataka mabahasha ziko hapo, unaweza kuonana na wale ambao wako na mashine, unaleta yako changizo kwa hiyo kazi ya Burundi.
If you need the envelope, the envelope is there. You can see those who have the EFTPOS machine. And you can bring the contribution here to buy that generator back home.
Najua sio mimi ambaye nitakulipa, lakini huyo Mungu ambaye amekuleta magharibi ya leo ana yale ambayo anaenda kuyatenda kwa ajili yako.
It's not me who's going to repay you, but it's that God of heaven that brought you here. He has something that's going to bring to pass for you.
Hata tusimame wapenda, simama kwa kwa miguu miwili, tukialika kundi la sifa na maabudu likaribie.
Let's all please stand. Let's please stand. While we are calling the praise and worship team to come forward, it's a great time for us to praise God and to give our offering.
Ni muda mzuri wa sisi kumsifu Bwana na kumtolea sadaka. Simama kwa miguu yako miwili mpendwa, kundi la sifa na maabudu wakisogelea hapa mbele.
Please stand on both of your feet. And while praise and worship coming forward.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Bado sijakusikia.
I haven't heard you.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema na kila mwenye pumzi afanye nini?
The scripture says, and every living creature that has breath, let it praise God.
Bado sijawasikia.
I haven't heard you.
Kila mwenye pumzi na afanye nini?
It's every living creature to worship God.
Kila mwenye pumzi na afanye nini?
Every living creature to praise God.
Sawa, tumsifu Mungu wetu. Yeye anastahili sifa.
We are going to pray to praise our God, and He is the one who deserves
Kama tuko jinsi tulivyo ni juu yake.
It's coming.
God. If we are here, it's because of Him.
Unakula, unapumua, ni juu ya Mungu.
You eat, you drink, it's because of God.
Yes, coming very soon.
Tunaenda kuimba pamoja,
We are going to sing together
Mimi sekretari
tumrudishie sifa.
to give back His glory.
hawajanipangia kitu.
Basi kama uko tayari, acha upige kigelegele.
So therefore, if you are ready, open your
Amen.
Acha usimame, simama umtukuze Bwana. Simama umtukuze Mungu.
Ulitoka Afrika ukafika hapa, sio zile pesa ulipata hapa, ni wema wa Mungu. Uko unaitwa leo mama watoto, si kwa sababu wewe una uchumi, hapana, ni wema wa Mungu. Leo unaitwa mama watoto, haiko kwa ajili ya ujuzi wako wewe, hapana, ni wema wa Mungu, wema wa Mungu. Baba
Thank
People don't have the presence of God.
Lakini wewe uko hai.
But you and I, it's because of who?
Ni juu ya nani? Ni juu ya Mungu.
It's because of the Most High.
Tunaenda kumsifu Mungu.
We're going to continue praising God.
Imba kwa nguvu.
Sing with all your mighty.
Jinsi tulivyo ni juu ya Mungu.
The way you are is because of God.
Watu wengi wanauza pumzi, wanaongozewa pumzi, lakini wako na ya bure.
Most of people even buy their bread. They get bread, get added every now and then. But you and I have free bread.
Hii yote ni juu ya nani?
It's because of God.
Ni juu ya nani?
It's because of Jesus.
Yesu. Sasa kwa nini tusimsifu?
So why can we not praise Him?
Kwa nini usikie haya?
Why are you shy?
Wamegeuza mcheza mpaka goti kaanguka.
Even David then.
Wewe na mimi ni nani?
Who am I?
Inabidi tumsifu Mungu wetu.
You and I praise God.
Imba kwa sauti. Kwa sasa tunaenda kutumikisha sauti yetu na tunacheza mpaka mbingu zifanye nini?
Use all your might. We are going to use our voices and we are going to dance till the heavens do what?
Zifunguke.
Till the heavens open.
Kupitia sifa tunajibiwa mahitaji.
Through prayer. Answers, answers through praise.
Kupitia sifa magonjwa yako yanapona.
Sickness will heal.
Kama unaamini hautabakia kimya, utasema amina.
If you believe, you say amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Our first segment.
Nakushukuru wewe ambao umejiunga nasi katika sifa.
I thank you who joined us in praise and worship on praise.
Mungu wetu ni wa sifa,
For our God is a God of praise.
anahitaji kuinuliwe juu ya miungu yote.
He needs to be exalted above every other God.
Amen. Tuna Mungu mzima ambaye anayetenda kazi.
We have a living God.
Haya, tunaendelea na programu zetu.
Therefore, we're moving forward with our program.
Kuna wale wote ambao wametutembelea nyuma,
For those who visit us,
ambao tulikuwa tumekaribisha wengine wote.
who already received the house already, but to those who came late, please feel welcome and may God bless you with us.
Kwa wale wote ambao wamekuja nyuma, tunasema muwe karibu na Mungu wa mbinguni awabariki pamoja nasi. Haya, tunaendelea na muda wetu.
So therefore, we are continuing our program.
Ni muda mzuri ambaye kabla hatujasikia neno la Mungu,
It's a great time before we hear the word of God.
nimekuomba sana ili tuende kwa matangazo.
I want to go through the announcement.
Hata tuingie kwa matangazo, tujue jinsi ambayo kazi ya Mungu inaendelea.
Let's go through the announcement so we know how the work of God is going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nimekwambia kwamba Mungu mzima iko pamoja nasi.
That's how we have a living God here.
Huyo Mungu ni tayari kutenda mambo makubwa magharibi ya leo.
That God is ready to fulfill those great things.
Ukague wazi utaona yale mambo Mungu atatenda magharibi ya leo.
If you open up, you see what God will do with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Acha tupite haraka haraka kwa matangazo ili tuone jinsi kazi ya Mungu itaendelea kwa wiki kesho.
Let's go through the announcements to see how the work of God will continue next week.
Basi katika matangazo, tangazo letu la kwanza tunasema Yesu Kristo ni Bwana.
Therefore, an announcement.
Tangazo la pili, tunawajulisha wapendwa na ambao wametutembelea siku ya leo ya kwamba kanisa letu lina maombi kila siku ya posho.
Our second announcement, I just want to let you know, brothers, and to those who visit us today, that our church has church prayer, church.
Tuna maombi kila siku ya posho, na tunaanza haya maombi na saa 3:30 tunamaliza saa 6.
We have prayer meeting every Saturday, and we start that prayer at 9:30 and finish at 12.
Haya maombi yanafanyika Berima.
And that prayer happens in Berima, and we welcome you.
Tunakupe karibu sana mpendwa, kwa sababu kuna nguvu ya ajabu katika maombi.
We know there is power in through prayer.
Na kila siku ya Mungu kama leo tunaanza ibada yetu na saa 7:30.
And every Sunday like today, and we start our service at 1:30.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Saa 7:30 tunaanza ibada yetu kila siku ya Mungu.
In 1:30 is when we start our service.
Jinsi ambavyo nimesema nani, utaona ibada ya leo ni tofauti na mambo mengine.
Like how I've spoken to you already. You see, our today's service is different from all the others.
Hatutasikia nyimbo za waimbaji,
We're not going to hear the songs from choirs,
lakini leo ni siku ya sifa na maabudu, na nyuma ya maabudu tunaenda kuombe Mungu.
but today is just prayer, praise and worship. And after praise and worship, we're going to pray.
Najua ya kwamba una lile ambalo linasumbua moyo wako.
And I know there's something that's troubling your heart.
Najua huyo Yesu atakuwa jibu kwa ajili yako magharibi ya leo.
And I know this God will be the answer to your need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nimekuomba sana usiwe haraka haraka na kuondoka.
I just want to tell you to go, to not be quick to go.
Najua ya kwamba Mungu wa mbingu ana mpango mzuri kwa ajili yako.
Because I know the Lord of hosts has a good plan for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Amen, amen.
Amen.
Siku ya posho inakuja, ambaye atakuwa kiongozi wa mkutano atakuwa ni ndugu Augustin,
Next Saturday, the moderator of the service will be Brother Augustine,
na mhubiri wa siku ya posho atakuwa ni mama Pastor Henri.
and the preacher will be my Pastor Henri.
Na siku ya Mungu inakuja, ambaye atakuwa kiongozi wa mkutano atakuwa pia ni mama Pastor Henri.
And next Sunday, the moderator of the service will be Mama Pastor
Henri.
Henry.
Basi hiyo ndio matangazo ambayo tuko nayo kwa saa kama hizi.
So that's our announcement.
Tunataka tuingie kwa neno la Mungu.
And we are about to enter the Word of God.
Kabla tujaingia kwa neno la Mungu, tumemwomba mama Pastor Andrea asimame.
And before we go into the Word of God, I'll ask my Pastor Andrew to stand.
Mama Pastor Andrea asimame ili apate kuombea sadaka, aombea mkutano na aombea pia neno la Mungu.
My Pastor Andrew to stand, so he can pray over the offering, and to also pray for the congregation, and to also pray for the Word of God.
Karibu sana kwa maombi mama.
Please welcome.
Mungu Baba uliyeumba mbingu na dunia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wetu, katika jioni ya leo tunakushukuru, tunakubariki, tunakusifu, tena tunakuabudu kwa sababu ni wewe unastahili, hakuna mwingine mfalme. Wewe ndio kimbilio, ngome na msaada wa karibu katika jina la Yesu. Kama tumekuja hapa ni kwa ajili yako Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la
And if you hear me and you want to contribute to work that's being done back home, you can see the singers and they will be able to help you.
Unaweza unaonana na mashemasi kwenye wapo ili wakupe bahasha na wewe ubarikiwe kwa kazi unaenda kufanya Burundi.
So they can give you the envelope.
Tunaenda kuombe Mungu.
Let's pray.
Najua kama wewe tayari umefanya kazi hiyo, haitaenda kwa bure.
And I believe that you've already done that work, and it's not going to go disobeyed.
Najua huyo Mungu mwaminifu anaenda kutenda kazi kwa ajili ya maisha yako.
And I know this God of heaven is going to do something according to your life.
Tunaenda kuombe Mungu kwa heshima zote.
Let's pray.
Ni wewe Mungu mkubwa, umetutuma katika mataifa ya kwamba tuyatangaza habari njema yako Bwana, na ukasema ya kwamba utakuwa pamoja nasi hadi mwisho utakaporudi kulichukua kanisa lako. Baba, nikainua wale wote ambao Mungu wamekubali kuyafanya injili katika nchi ya Burundi kupitia pesa zao. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, usinyamaze kamwe. Wakati wote Bwana watakapoinue macho yao kwako wewe mfalme wa falme. Kwa jina la Yesu, milango ilipofungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, waonekanie Yesu akuone, kwa sababu wewe ni kiongozi mwema. Utukufu na heshima ni vyako milele na milele Baba. Kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai tunaomba hivi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jinsi ambavyo tulisema ya kwamba tuna neno fupi ambalo litatuingiza katika kipindi cha pili.
Like how we said, we have a short word that is going to take us to the second segment.
Na tuwe katika kipindi cha pili, huyo Mungu wa mbingu anaenda kusema na wewe.
And I believe in our second segment, this God of heaven is going to speak with you.
Nikisema kwa wasomaji wachukue mabiblia zao.
If I say for the readers, please hold your Bibles.
Tunaenda katika Matendo ya Mitume.
We are going to the book of Acts.
Katika Matendo ya Mitume 16.
In the book of Acts chapter 16.
Matendo ya Mitume 16.
The book of Acts 16.
Msomaji atasoma verse ya 25 hadi 26.
We're going to start from verse 25 to 26.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Matendo ya Mitume 16, 25 hadi 26.
Book of Acts chapter 16 from verse 25 to 26.
Mumupe mikrofoni please, mumupe mikrofoni msomaji.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Matendo ya Mitume 16, 24 hadi 25.
25 hadi 26.
Oh. Tusome katika jina la Yesu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu na kumfuku. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que le fondement de la prison fut ébranlé. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Amen.
Amen.
Acts chapter 16 from verse 25 to 26, the Bible reads, At midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's chains were loose. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God once again.
Neno letu la magharibi ya leo linasema hiyo fasi ya makimbilio.
The one thing, the title, it says the place to run to.
Kuna fasi ya makimbilio.
There's a place where you can run to.
Mbele kuna fasi ambayo tunaweza kuyakimbilia.
Before that, there's a place that where we can run to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Huyu ambaye ameandika kitabu hiki ni Luka mwenyewe.
The person who wrote this book of Acts is The prisoners were listening to them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nenda tuko pamoja.
Brethren, are we together?
Maandiko inasema ilikuwa usiku sana ambapo Paulo na Sila walikuwa watu wawili wakamsifu na kumwabudu Bwana.
The scripture says it was at midnight when Paul and Silas, there were two, they start worshiping God.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, brethren?
Ningekuomba sana usizubaa.
Oh, please do not be distracted.
Usio mtu wa kuzubaa kwa wakati kama huu.
Please don't be distracted at this time.
Maandiko inasema wakati walianza kumsifu na kumwabudu Bwana, kulipokuwa mtetemeko ndani ya gereza, mtetemeko mkubwa sana, presence ya Mungu ilikuwa pale.
The scripture says, when they started praising and worshiping, and there came a great earthquake in that jail. The great earthquake, the presence of God was there.
Maandiko inasema milango ya gereza ilifunguka.
And the scripture says, the gates of jail were all flung loose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema milango ya gereza imefunguka.
The scripture says, all the doors flung loose.
Maana yake ni kusema nini?
What does that mean?
Nataka nikwambie mpendwa, inawezekana uko hapo, uko na mambo ambayo inasumbua maisha yako.
I want to tell you, brethren, it could be possible that you are here and you have a lot of things that are troubling you.
Kuna mambo ambayo inasumbua maisha yako.
There is a things that are troubling your life.
Kuna mambo ambayo inasumbua maisha yako.
There's a things that are troubling your life.
Ni sharti yafunguliwe magharibi ya leo.
You must open up to God.
Maandiko inasema milango ya gereza ilifunguliwa.
Because the scripture says, all the doors flung loose.
Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinasumbua maisha yako.
There's the things that are holding you.
Kuna vitu ambavyo vinatesa moyo wako.
There's the things that are troubling your heart.
Ni wewe unavijua, lakini nimekwambia ukiamini magharibi ya leo, milango itafunguliwa.
You know them. But I want to tell you, if you believe this afternoon, the doors will open.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema walipokuwa wakimsifu na kumwabudu Bwana,
The scripture says, when they were praised and worshiping,
ya kwanza kulikuwa mtetemeko mkubwa sana.
there came a great earthquake.
Ya pili nasema milango ikafunguka.
And the second says, all the doors came loose.
Ya tatu minyororo ilikuwa inawafunga iliweza kuvunjika mpendwa.
And the third, it said all the chains were broken. All the chains were broken.
Amen.
Amen.
Inawezekana kuna vitu vinafuata maisha yako.
It could be possible that there's things that are following your life.
Inawezekana kuna mambo ambayo inafuata maisha yako.
It could be possible that there's things that are following your life. It could be possible.
Inawezekana utagusa nje kiendeke.
When you touch it, they will not succeed.
Inawezekana ukiendea hiyo kitu kiendeke.
It could be possible anything that you touch will not succeed.
Lakini nimekwambia magharibi ya leo, hayo yote inaenda kuvunjika na kuachiliwa.
But I want to tell you this afternoon, that all those things they are going to be open.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna uwezo mkubwa wakati tunamwamini Bwana.
There is power, there's a great power when you believe in God.
Maandiko inasema yenye kuwa impossible mbele za wanadamu imekuwa possible mbele za Mungu wetu.
The scripture says, if it was possible before man, it could be possible before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna muda mwingi sana umeteseka, kuna miaka mingi sana umelia, lakini nimekwambia magharibi ya leo milango inaenda kufunguka kwa ajili yako.
There's a lot of time you have been suffering. There's many years that you have been crying. But I want to tell you this afternoon, the doors are going to be open for you.
Amen.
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 Wenyewe walipokuwa pale,
When the people that were surrounding them, the scripture says,
maandiko inasema wale wafungwa wote walikuwa pale, walikuwa wanafunga na minyororo, waliona minyororo ikaanza kuvunjika ikilegea.
it said all the prisoners who were there, and they were all locked up with chains. And they saw all the chains start breaking.
Amen.
Amen.
Hakuna kenye kinamshinda Mungu wetu.
There's nothing that is impossible to God.
Hakuna neno ambalo linamshinda Mungu.
Nothing is impossible to God.
Utakapoamini magharibi ya leo, Mungu yuko pamoja nasi, anaenda kutenda kazi.
When you believe this afternoon, God is with us and He's going to do His miracles.
Amen.
Amen.
Unaamini mambo kama hayo?
Do you believe those things?
Maandiko inasema wakati walipokuwa wakimsifu Bwana,
The scripture says, when they were there praying and worshiping,
mengi imetendeka.
a lot of things were done.
Najua magharibi ya leo mengi inaenda kutendeka kwa ajili yako na kwa ajili yako.
And I believe that there's a lot of things that are going to be done this afternoon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Tuko katika kitabu cha Zaburi.
We're in the book of Psalms.
Zaburi 46.
Psalms 46.
Kitabu cha Zaburi 46.
The book of Psalms 46.
Msomaji atasoma verse ya kwanza hadi ya pili tu.
We start from verse 1 to 2.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka 2 inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ndio.
Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Au chef des chantres, des fils de Coré, sur Allamand cantique. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte, car quand la terre est bouleversée et que le montagne chancelle au cœur de mer. Amen.
Amen. The book of Psalms 46, from verse 1 to 2, the Bible says, God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Amen.
Therefore, we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hiyo, Mungu wetu njoo makimbilio.
The Bible says this: our God is our refuge.
Hatuna njia ingine mpendwa.
We don't have any other way.
Nafasi ya makimbilio ni kwake Mungu.
The place that we can run to is the presence of God.
Kuna wanadamu wengi sana wametafuta maisha yako.
There's a lot of men who are looking for your life,
Makimbilio yako ni kwa Mungu, kwa sababu yeye ni msaada wakati wa shida.
but your own refuge is God. Because He is the help in time of trouble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa shida yeye ni makimbilio yetu.
In trouble, He is our helper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua ya kwamba Mungu anaenda kutenda kazi magharibi ya leo.
And I believe God is going to do something for you.
Hatuna lingine makimbilio kama sio kwake Mungu.
We don't have any other place to run to if it's not to our God.
Hakuna nafasi nyingine tukakimbilia.
We don't have any other place to run to.
Usikimbilie mwanadamu, lakini kimbilie Mungu wako.
And do not run to people, but run to your God.
Yeye Mungu yuko hapo, yuko tayari kutenda kazi.
Because He is there for you. He is there to help you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko tayari mpendwa?
Are you ready, brethren?
Uko tayari?
Are you ready, brethren?
Nenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Amen.
Amen.
Usichoke kama tunaenda kumaliza.
You should not get tired. We are going to finish.
Nilikwambia neno langu litakuwa ni mfupi sana, kwa sababu kuna kipindi kizuri cha maombi.
I told you that my preaching is going to be very short because there's another great time of prayer.
Najua ya kwamba kuna mengi nasumbua maisha yako, inabidi yale milango ya gereza ifunguliwe, yale ambayo imekufunga kwa miaka ya kutosha inabidi ifunguliwe, yale minyororo inasumbua maisha yako inabidi kutoka magharibi ya leo, kwa sababu Yesu yuko pamoja nao.
And I believe there's a lot of things that are troubling your heart. But those gates of prison are going to be open. Those things that have been holding you in bondage, they are going to be open. All the chains that have been holding you, they are going to be broken today. Because God is here with us.
Amen.
Amen.
Tunaenda kusimama wapendwa, usichoke kamwe.
We are going to stand, brethren. You should not get weary.
Tukialika kundi la sifa na maabudu,
We want to invite President Worship here.
tunaenda kuingia kwa maabudu.
We are going into worship.
Tukamaliza, naomba wenye kutuongoza watuongoze kwa muda, ili tupate muda ya kuombea watu.
And when we finish worshiping, I would like those who are leading us, please lead us in time so we can get a time to pray for people.
Najua kuna watu ambao wako na mengi sana inawasumbua, na wakati ambao tunaabudu Mungu, nakuomba sana uinue mafikiri zako mbele za Mungu, nakuomba uinue akili zako mbele za Bwana.
And I believe that there's a lot of people have things that are troubling them. And when we are going to worship God, I want you to put all your thoughts before God. I want you to put all your thoughts before God.
Najua Mungu wa mbingu iko pamoja nasi.
Because I know the Lord of hosts is here with us.
Ni wakati wa kuinua huyo Mungu wa mbingu, huyo Mungu ambaye yuko juu ya miungu yote, ambaye anaenda kutenda kazi magharibi ya leo.
And we want to exalt him. And the God who is above all the other God is going to do miraculously.
Hata tusimame kwa miguu yako miwili.
If we all please stand, stand above of your faith. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Oh yes.
Hii ni muda mzuri wa kwenda kumwabudu Mungu.
It's a great time where we are going to worship God.
Hii ni muda wa kwenda kutafakari makubwa ya Mungu.
It's a great time where we are going to think about all the things that God has done for us.
Ningekusihi kwa heshima zako,
I would like to ask you in your honor.
acha twende tushimame tukimwabudu Mungu pamoja, kwa maana Mungu anatosha, hakuna kama yeye.
Please, let's all stand. Let's all please stand. Because God is enough. Our God is enough. There is none like him.
Kwa muda kama huu jisikie kufungua kinywa chako, tukianza kumwabudu Mungu pamoja, tukisema Bwana ni mkubwa, yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna aliye kama na yeye, ni Alfa na Omega, alikuwepo, iko na atazidi kuwa.
At this time, be open, open up your mouth and start praying God. Start worshiping. God, say He is the Alpha and the Omega. There is none like him. He was there before the earth and continues to be.
Ndio maana huu ni muda mzuri twende kujikonsantre, twende tumwabudu Mungu pamoja.
That's why it's a great time for you and I to go and concentrate on the things of God.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Oh, yes.